69 Media exclusive update.
Mambo.
Nashukuru Mungu, za kwako pia.
Sasa kwangu nzuri. Poleni na msiba.
Pole ya sisi sote, na maana msiba mkubwa huu, msiba ni wa tasnia.
Ndio. Ndio.
Pia tuseme ni mzee wetu katika tasnia. Kwa hiyo msiba ni mzito, msiba ni wa kila mtu.
Ndio.
Ndio.
Taarifa za msiba wewe umezipata ukiwa wapi?
Nilikuwa nyumbani jana, mishale kama ya saa 12 nilikuwa najitayarisha kuelekea kwenye uzinduzi wa filamu pale Mlimani City. Nikapewa taarifa na kakaangu Mtanga kuwa mzee wetu ametutoka, kwa sababu ni taarifa kidogo ilinishtua kwa sababu sikusikia hata kama mzee anaumwa.
Ah, okay. Na mimi ndo nilikuwa nataka kukuuliza taarifa za msiba ndio umezipata, za kuhusu ugonjwa wake kuugua ilikuwa ndo bado, si ndio?
Yeah. Ni kweli kabisa.
Okay, sawa. Ni Mzee Pembe, ni mkongwe katika tasnia na tunajua anafanya comedy, na wewe Lingo tunakuona unafanya pia comedy. Tasnia ya comedy pia imepata pengo, sio? Okay, sawa.
Naam.
Ukitoa nini? Ukitoa msiba, turudi kwenye nini?
Ndio. Ndio.
Kwenye maisha ya kawaida, si ndio?
Naam. Ndio.
Watu wa comedy ama wakongwe wa comedy kina Kingwendu, kina Pembe kama hivyo ameshatoka.
Ndio.
Unahisi thamani ya wakongwe wa comedy inafanana na thamani ambayo wanapewa sasa hivi waliopo kina I mean ninyi hapa sasa hivi?
Mimi nadhani, mimi naona ni maneno tu ya watu, lakini sanaa, unajua sanaa ni ile ile tu. Umeelewa eh? Sema tu kuna sijui tuseme vipengele tofauti tofauti, labda kuna hawa wanafanya stand up, kuna hawa wanafanya labda huko vichekesho kwenye nini, kwenye hizo nini simu, si nini, umeshanielewa sijui eh?
Ndio.
Lakini utakuta sanaa ni hiyo hiyo tu, tofauti hawa wanaigizia live kabisa, hawa wanaigiza kwenye TV huko, ni hivyo.
Ni ile ile.
Lakini mimi naona jambo ni lile lile tu, sema tu ni maneno ya watu tu, umeelewa sijui eh?
Okay.
Kujaribu kubadilisha.
Nimekuuliza kwa sababu unaona hata tamthilia nyingi mnakuwa mnafanya, hata hizi short films ambazo mnakuwa mnafanya ni nyingi, mko nyinyi tu kama nyinyi vijana wa sasa hivi, siwaoni kina Kingwendu, hatuwaoni kina Senga, au wao sini zinakuwa haziwahusu?
Naam. Naam. Ndio. Hapa nizungumzie kwa sehemu mbili tofauti. La kwanza, zamani kulikuwa kuna mambo ya CD, unajua pale Kariakoo kulikuwa kuna kampuni tofauti tofauti. Lakini sasa hivi mambo ya CD yamekufa, hata wewe mwenyewe unaona nadhani.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana unaona unapata changamoto kukutana kama zamani. Maana zamani tulikuwa tunakusanywa na kampuni labda tofauti tofauti, bwana mnafanya kazi kwa pamoja. Lakini sasa hivi sanaa imebadilika, sanaa imehamia kwenye kiganja. Umeelewa sijui eh? Kwa hiyo changamoto ndio inakuwa hapo. Kwa hiyo kila mmoja sasa hivi anapambania tonge lake.
Ndio.
Maana kwenye YouTube kule hamna mbambamba, hata kama mtu underground anaweza akafanya kazi yake.
Okay.
Umeshanielewa eh? Lakini mkihitajiana mnafanya kazi, lakini hakuna utofauti wowote labda.
Wao wazee, amini wakongwe kwenye YouTube huko wenyewe wanasaidiwaje? Maana wamekaa kianalogia sana, ni kidiji
Wapo sasa hivi, mbona kama Mtanga yupo kwenye YouTube, Kingwendu yupo, Senga naye yupo kwenye YouTube, wapo.
kwa kushikwa mkono lakini.
Yani changamoto ilikuwa hata mimi unavyoniona kwenye YouTube nimeingia sina muda mrefu kwa sababu sikuzoea huko, umeelewa sijui
Kuzoea kwenye mfumo wa CD na vitu.
wa CD si tulikuwa huko, lakini baada ya kuelewesha sasa hivi ndo nimeingia.
Okay, sawa.
Nilikuwa najiona kwenye YouTube natokea pale, kumbe kuna watu walikuwa wanaweka kazi zetu, lakini sasa hivi tumewekwa sawa, tumeelekezwa mifumo ikoje, tumeingia. Kwa hiyo tulichelewa kuingia kwa sababu tulikuwa hatujui, vijana wengine wamekuja wameingia.
Ndoa tamu pia tunaona unanenepa tuna nawili, sio?
Na uzuri unachangia.
Haya bwana, sawa sawa sawa, asante.
Poa, pamoja sana.
Haya.
69 Media exclusive update.